2003. Come here.
2003.
Ah, but now why are you walking like that? 2003.
2003.
You were born?
2004.
You were born in 2004.
Umezaliwa 2003.
2003. I saw your mother getting pregnant. Can I talk to you?
Niliona mama yako akipata ujauzito.
Yes, Prophet.
I saw your mother alipelekwa mahali because of pain, maumivu, because ni alikuwa anasema kama mkasi au kama kisu, mtu
Nilimwona mama yako was taken to a place kwa sababu ya maumivu.
Ndio.
anajaribu kuku, ni kama vile she was feeling like somebody is trying to pull you out.
Yes.
Ni kama vile alikuwa anahisi mtu anataka kukuvuta.
And I saw them thing on a white paper, Arabic words, putting that white paper, these are red words, in water, giving your mother to drink.
Niliona mganga akiandika kwenye karatasi nyeupe maandishi mekundu,
When she drank, you entered a covenant with the marine kingdom. When you are born, there is the queen of the coast already said you belong to her.
ulivyozaliwa malkia wa baharini alisema wewe ni wa kwake.
Since you are born till today, there is a woman that sleeps with you
Tangu umezaliwa mpaka leo kuna mwanamke ambaye analala na wewe kwenye ndoto zako.
in your dreams. There is a woman that visits you. Your real mother is the queen of the coast.
Kuna mwanamke ambaye anakutembelea, mamako halisi ni malkia wa baharini.
Help me, Papa.
I'm going to do that.
Nitaenda kusaidia.
So that's why I said your case is big.
Ndio maana nimesema kesi yako ni kubwa wewe.
Because I'm about to, it's like you're unazaliwa leo.
It's like you're being born today.
Baba, Ijumaa nilipofika nilisali pale madhabahuni nikamwambia Mungu, because my birthday is this week, so nikamwambia Yesu, ninaomba kabla haijafika tarehe yangu ya kuzaliwa Alhamis, ufanye kama ndo unaingia katika tumbo la mamangu na ukanizae upya.
The Lord spoke to me yesterday while I was at home concerning you, and the Lord took me to 2003
Bwana alizungumza na mimi jana kuhusiana na wewe, akanipeleka 2003 mchana,
in the afternoon. And I saw a covenant that is tormenting you.
na nikaona agano
And the Lord says, if you want to deliver her tomorrow,
ambalo linakutesa. Bwana akasema ukitaka kumkomboa kesho
it's very easy by breaking what was done in 2003.
ni rahisi sana kwa kuvunja kilichofanyika 2003, na umwambie
And tell her, it's like she's being born once again.
ni kama vile anazaliwa upya tena.
Every marine covenant,
Kila maagano ya majini,
every marine covenant.
kila maagano ya majini.
She is not your queen.
Huyu sio malkia wako.
Sio malkia wenu.
This is not your queen.
Sio malkia wako.
This is not your queen.
Sio malkia wako.
This is not your queen.
Sio mali yako.
This is not your possession.
Sio wa kwako.
She's not yours.
Yesu ananiambia tofauti.
Jesus is telling me differently.
Wangu.
Yesu ananiambia ni wa kwake pia.
Unamjua?
Jesus is saying, it's
Eh?
Unamjua? Ni wangu.
Ni wa kwako.
Ndio. Mimi ni wake, nimemchukua na mmiliki.
Ulimchukuaje?
how did you take her?
Na unammiliki kufanya nini?
And you are possessing her for what?
Fungua kinywa chako usipoteze muda wangu.
Awe wangu milele.
Awe wa kwako milele.
Ndio.
Wewe ni nani yake?
Mimi ni wa kwake.
Who are you to her?
Wewe ni wa kwake.
Ametoka kwangu mimi hapa.
Ametoka kwako.
Ndio.
She came from you.
Sijakuelewa, naomba unisaidie nielewe. Alitokaje kwako?
How did she come from you?
Huyu ni kiumbe changu.
Ni kiumbe chako.
Ndio.
She is your creature.
Kiumbe chako kivipi?
How is she your creature?
Nimemtengeneza.
Ulimtengeneza wewe.
You have created her.
Nieleze ilikuwaje mpaka akazaliwa?
How is it till she was born?
Nilimchukua nikamtengeneza. Na kabla haijafika siku yake ya kuzaliwa nikataka kumchukua kabisa. Lakini akazaliwa.
Ulipata wapi kibali cha kumchukua na kumtengeneza?
Where did you get?
Kwake yeye mwenyewe.
Kwake yeye mwenyewe mtoto?
Ndio.
Alikupa yani mambo ya kiroho, mambo magumu sana. Mpaka mtu unaishiwa cha kuuliza. Yesu atusaidie sana. So huyu ni kiumbe chako.
So this is your own.
Ndio.
Unammiliki wewe.
Ndio.
Wewe ndio uliyemtengeneza.
Ndio.
You made her.
Wakati mama yake anafanyaje? Yaani nataka nielewe amezaliwaje sasa na mwanamke mwingine?
Nilitafuta njia ya yeye kutoka.
Ulitafuta njia ya huyu mtoto kutoka.
Ndio.
You looked for a way on how she'll come out.
Ilikuwaje?
How was it?
Nieleze, fungua kinywa chako.
Explain to me.
Nilipandikiza kitu kwenye tumbo la mama yake.
Sawa.
I placed something in her mother's womb.
Tuendelee.
Na kabla ya siku yake ya kuzaliwa nilitaka nimchukue.
Sawa.
And before the date she was supposed to be born, I wanted to take her.
Ilipofika hiyo siku kabla ya siku yake ya kuzaliwa, nikapasua katika tumbo la mama yake.
Sawa.
Ila mama yake akawahi hospitali.
But her mother rushed to the hospital.
Alipofika hospitali
When she got there,
akaambiwa ameshafariki.
Mtoto amefariki.
Ndio.
Sawa.
Na mama yake alikubali.
and her mother accepted.
Kwa hiyo na madaktari wakamwambia kwamba wanaenda kuokoa maisha ya mama yake tu kwa sababu mtoto amefariki.
Sawa.
Ila baada ya hapo sijui, lakini alitoka hai.
Mtoto akatoka hai.
Ndio.
Sawa. Okay, kwa hiyo kwa nini Mungu ameniambia wewe ndo mama yake?
Why did God tell me that you are her mother?
Yaani ndio nasema mambo haya ni magumu sana. Yesu anisaidie sana. Okay, wewe ni nani?
Who are you?
Mimi ni malkia mkuu.
Malkia mkuu wa
Ndio.
I am the great queen.
wapi?
From where?
Katika bahari.
From the ocean.
Na baada yangu mimi afate huyu. Tampa huyu kila kitu.
Kwa huyu ni mtoto wako.
Ndio.
So this is your daughter.
I said something like this, right?
Yes.
Nilisemaje? Kuna kitu alipewa kunywa mamake, akaingia maagano bila ya kujua na malkia wapi? Malkia wapi? Alafu tangia wakati ule tena hata nilipokuwa naongea nikamwambia wewe ndio mama yako halisi. Wangapi wanakumbuka hiyo kauli? That's your real mother is the queen of the ocean. Unamwachia binti yangu.
You are leaving my daughter.
Unaachia nafsi yake.
You are letting go of her soul.
Uko baharini unamtoa.
In the ocean, you are taking her out.
Unaachilia fikra zake.
You are letting go of her mind.
Unaachilia nyota zake.
You are letting go of her stars.
Yesu Kristo ameniambia nimfungue.
Jesus Christ told me to deliver her.
Malkia mkuu. Are you hearing me?
The great queen.
Queen Mother. Are you hearing me?
Unanisikia?
You're too small.
Wewe ni mdogo sana.
Yaani bora hata nisingeaidiwa nilivyoaidiwa tungepigana vita ndogo ndogo, because now there is a price.
Kwa sababu sasa hivi ipo gharama.
This one is personal, this one.
Hii ni ya binafsi.
You are living. You are walking away.
Unaachia. Unaondoka.
Hapana.
I'm seeing, mom, naona, I'm seeing, naona, I'm seeing. They cannot. Hawawezi.
They cannot.
Hawa nguva zako, they cannot. This fire is too big. Oh.
These mermaids of yours hawawezi.
They can't.
Hawawezi.
See how they are afraid.
Ona wanavyogopa.
They can't. I'm seeing a huge group of spirits.
Hawawezi.
Lakini wamezingira kitu kama limoto. And then I asked the angel of the Lord, what is this? And they said, see in the fire. And then I saw the church.
Niliona kanisa.
Yani, so now, I am seeing here
Kwa hiyo sasa ninaona hapa
by the eyes of the angel Outside of here.
kwa Kupitia macho ya malaika nje ya hapa.
And then I see demons.
Alafu ninaona mapepo
And none of them can enter the fire to save the queen because the queen is in chains.
na hakuna yoyote anaweza kuingia ndani ya moto ili kumwokoa malkia, kwa sababu malkia amefungwa minyororo.
Put a mic. You are leaving. You are leaving.
Unaondoka, unaondoka,
They cannot come and save you.
hawawezi wakaja kukuokoa.
Our queen is in trouble. Our queen is in trouble. Our queen is our queen, our queen.
Malkia wetu yupo hatarini.
I keep hearing our queen.
Malkia wetu
Your queen is arrested. Too small.
mdogo sana.
You are leaving.
Unaondoka.
Father,
Baba,
thank you.
asante.
God of my father.
Mungu wa babangu.
My father has fought these battles before.
Babangu amepambana hizi vita kabla,
He has delivered many like this.
amekomboa wengi wa namna hii.
Thank you, Lord, for giving me an opportunity
Asante Baba kwa kunipa fursa kuiweka maisha huru.
to set a life free. I break the covenant
Ninavunja agano
between this young girl
kati ya huyu binti
and the devil himself, Lucifer,
na shetani mwenyewe Lucifer
and the Queen of the Coast.
na malkia wa baharini.
That trinity, I break it.
Huo utatu ninauvunja.
Lucy, she is not yours.
Lucy sio wa kwako.
Queen,
Malkia sio wa kwako.
she is not yours. That says the Spirit of Jesus.
Hivyo ndivyo asema Roho wa Yesu.
She will be a daughter of Zion.
Huyu atakuwa binti Sayuni.
I remove the crown.
Ninaondoa taji.
I remove the crown.
Ninaondoa taji.
I remove the crown.
Ninaondoa hilo taji.
I'm seeing the queen. She's half a snake. I'm
Ninaona malkia nusu ni nyoka.
seeing a huge snake on the floor,
Ninaona joka kubwa kwenye limewazingira hao ushers.
surrounding the ushers.